Yangu anatesekaje na mimi? Watoto wangu wanatesekaje na mimi? Maana wakati mwingine watoto wanaomba wanasema, Mungu, yaani uliona hakuna wazazi wengine wa kupitia mpaka kwa Boko Haramu huyu, mpaka huyu Alishababu ndowe baba yetu. Yaani vitoto havienjoy kuishi na wewe pale nyumbani. Vitoto ukionekana tu vinatawanyika kama panya aliyeona paka, kama vifaranga vimeona mwewe. Watoto wako mwenyewe wa kuwazaa na umewalambisha na sufu, lakini hawaenjoy, hawawezi kugusa hata goti la mzee. Unajua raha ya vitoto ya baba, yaani kikikaa kwenye goti kinajisikia raha, kengine kanashika huku, kengine kanaona wivu, mwache baba. Vitoto vinamng'ang'ania baba yao. Yaani wewe unapenda kuwa karibu na Mungu wako wakati wewe watoto wako hujawa karibu nao. Mungu anasema sasa wewe kila siku unapiga magoti, Baba mwanao unifunike kwa damu yako, nachimba kisima najifukia. Wewe kule ni jangwa, watoto wanashindwa kujifukia kwenye magoti yako, wanashindwa kujifukia kwa, yaani vitoto haviwezi hata kuomba pesa ya matumizi. Kingine kinaamua kukuangalia tu afu kinaanza kulia. We nini? Ni walimu wamesemaje? Si walisema eti leo tulete michango. Kwa hiyo unalia nini? Sasa mimi napata wapi sasa michango? Baba yao upo, vitoto mpaka vilie. Twingine tunaomba kako mbali. Baba walisema michango shuleni. Maana kanajua kakiomba karibu kofi la kipima joto linakausha. Unafikiri mimi benki pa? Sasa wewe ulikaleta kanini katoto duniani wakati ulijifahamu wewe ni mbaini? Ulipaswa uishi peke yako. Nimalize kwa kusema wengine ndio wale ambao hata mke wake hawezi kueleza chochote. Nilikuwa nawaambia watu mahali, mwanamke ili alale usingizi anapaswa kuongea kwa siku maneno kuanzia 2500 na kuendelea kwa siku. Omba Mungu mahali anakofanya kazi, biashara zake, vitu mbalimbali, kuwe na wenzake wa kupunguza hayo maneno. Waseme akirudi nyumbani amebaki 10, 20, ndio mumalize hapo aende kalale. Sasa kama anakofanya kazi hawajapunguza, amerudi nayo 1000. Baba, una kazi ya kumaliza maneno hayo ili mwenzako alale. Atakuuliza maswali mengine ya kijinga, lakini anataka kumaliza maneno. Mnaweza mkakaa ndani, anakuuliza mvua nje. Anasema hivi nje kutakuwa na mvua eti. Unasema sasa huyu tuko wote hapa. No, jibu majibu yote. Mwenzio amalize maneno. Sema nje, nafikiri hamna. Si tumesikia bati likilia. Na mimi ndo nilikuwa nashangaa kwamba sasa itakuwa inanyesha hapa kati bati itaenda nani? Ambia okay. Kwa hiyo leo ulivaa viatu vyeusi. Nilivaa hivyo. Si ndio vile nilikwambia uniletee vimeng'aa, yani viatu vyeusi vinapendeza ukivaa na suruali. Ndio maana na nani. Anasema alafu nakumbuka kwenye ndoa yetu alikuwepo na mzee Bundi. Ndiye aliyefunga. Alifunga ile ndoa mzee Bundi na nakumbuka alivaa suti ya naambia alivaa joho lakini ndani kulikuwa na suti ya kijivu. Nimekumbuka. Yaani kabisa kabisa. Alafu na shemeji yule mdogo wako naye alikuwepo, si ndo alishika ile nani? Ndiye ni nani? Mujibu, jibu maswali yote. Sasa ndio wanaume wengine ambaye anakaa pale uso wa mbuzi. Baba nauliza kiatu sasa, kwani wewe ukiona? Usinisumbue, mimi nimechoka. Nimechoka na kazi, naangalia taarifa. Wewe kama hutaki kuwa na masikio na mdomo kumsikiliza mkeo, ungeomba uchukue fomu uwe padri.
Wasikiliza wanaokuja kutubu dhambi, wakitubu wanaenda, wewe ubaki ofisini. Lakini maada umeamua kuishi na mtu anaitwa mwanamke, fungua mdomo na masikio, jibu maneno, amalize maneno yote. Subiri miaka, asipomaliza atakuamsha usiku. Umelala vizuri tu, anasema unakoroma. Nasema nimekoroma saa ngapi? Yaani kumbe, yaani anasema inawezekana nisikia vibaya, nifikiri na nani. Mnaendelea, anaanza kuuliza, kwa hiyo kesho utaenda kazini saa ngapi? Sisi siku zote naondoka saa 11. Oh, sawa. Nguo umenyosha sasa za kuvaa kesho. Si ndio kazi yako sasa unyoshe. Oh, sawa. Kesho utaoga asubuhi au utaoga. Lazima umalize maneno mwenzio halali. Wewe ndio umefanya mtu aende na kiporo cha maneno chumbani. Wanaume haleluya. Wanaume haleluya. Nasema uongo kuhusu viumbe hao. Tusimame. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako mahali ulipo. Tumezungumza mambo mengi toka jana mpaka leo. Tumegusa vipengele vingi. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, nadhani kila mmoja kwenye moyo wake amekuwa akijitathmini katika haya ambayo tumezungumza. Mafundisho yetu yamebezi kwenye familia. Mafundisho yetu yamebezi kwenye watu tunaoishi nao wa karibu. Na watu wa kwanza wa karibu ni familia zetu, na watu wa pili wa karibu ni watu tunaosali nao, tunaofanya kazi nao. Nimegusa vipengele vingi tangu jana. Umeuonaje moyo wako? Umeyaonaje maisha yako? Kiumbe kipya. Kama unatamani Mungu akubadilishe uwe kiumbe kipya, abadilishe maisha yako, Mungu akufanye mtu mpya. Nataka nikuongoze maombi haya. Unatifuatisha maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako lije kwenye maisha yangu. Wewe unayafahamu maisha yangu, unafahamu mapungufu yangu. Ndio kwa mifano rahisi ili niweze kuelewa yanipasayo kutenda. Naomba unibadilishe kuanzia leo, niwe kiumbe kipya. Ya kale yote yawe yamepita. Jenga maisha mapya kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwamba utanipa moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa ushirikiano, moyo wa msamaha ukaumbike ndani yangu. Wako watu wengi walioniumiza, walionikwaza, walionikosea. Nipe ujasiri wa kuwasamehe. Kuanzia leo niwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Shika mkono wa jirani yako, muombee kwa dakika moja. Ombea familia yake, ombea maisha yake, muombee ili Mungu awe pamoja naye. Ombea hiyo mioyo tuliyosema, moyo wa unyenyekevu, moyo wa msamaha, moyo wa ushirikiano. Muombee jirani yako kwa mzigo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu wetu umetuleta hapa ili utufinyange watoto wako. Tumekosea kwenye mambo mengi, tumewakwaza wenzetu tunaoishi nao. Baba, wanajuta kuishi nao sisi. Tumenena misemo mibaya ile ambayo imeharibu maisha yao. Ee Yesu, tusaidie, saidia kanisa lako ili tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, kila mmoja ajue Ya kwake pia. Baba, tupe moyo wa ushirika, moyo wa ushirikiano, moyo wa msamaha, moyo wa unyenyekevu. Mioyo hii Bwana tujalie wanao, maana tunaishi katika ulimwengu ulioharibika, katika ulimwengu ambao haufai. Ee Yesu, tusaidie tuvuke salama katikati ya watu wako, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Wote tuseme amen. Amen. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo ulivyo. Huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo ulivyo. Huachi ninyauke, Yesu, ona kupenda. Mwambie Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mnyunyizi wangu Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupenda Yesu.
Tunakupenda Mungu wetu, ndio maana tumeahirisha shughuli zetu zote, tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu tumekuheshimu Mungu wetu. Tumeamua Bwana kila kitu kisimame, maana uzima wetu na maisha yetu vinakutegemea wewe. Wewe Mungu ndiye uliyekamata uhai wetu, wewe ndiye uliyekamata maisha yetu. Ndio maana Mungu tuko hapa, njoo useme nasi tena. Masaa haya ya jioni tunajikabidhi kwako. Sema na kila mmoja ambaye Mungu umemkusudia jioni ya leo, umemleta hapa kwa sababu una mpango juu ya maisha yake. Unatupenda mno Mungu wetu, unatujali mno, unatuheshimu mno watoto wako. Unatenda mambo makubwa mpaka nasi tunashangaa. Uwe pamoja nasi tena masaa haya, tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba, wote tuseme amen. Kanisa tuseme amen. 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 Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika na kukaa umemsalimia jirani yako? Hao ndio wale unaingia kwenye basi mtu amenuna, hamuongei mpaka mnafika mahali mnapojihelp themselves. Konda nauliza mmerudi wote, unashindwa kuelewa kama huyu jamaa ndo alikuwa anashuka au maana muongei. Fika kwenye basi mwambie mwenzio naenda Mbeya, naenda Moshi, wewe unaenda wapi? Asija kaachwa na basi kafikiri ameshuka kumbe. Haleluya. Muulize jirani yako mpaka mwisho wa semina au utakurupuka. Ili ujue kama mnaishia wote safari. Ukiona nainuka ujaribu kujipapasa, anaenda ameniacha salama au, kwa sababu semina inaendelea, yeye anainuka naenda wapi? Tuliongea mambo mangapi? Tumesema ili uweze kuishi na viumbe wanaitwa mwanadamu, hawa viumbe pasua kichwa, hawa viumbe wenye sura yenye mkao wa swali, viumbe ambao tulisema wanaamini hawakosei, hata wakikosea wamefanyaje? Wamekoseshwa. Viumbe ambao wanajiona wao wameletwa duniani ili wahudumiwe. Viumbe ambao kila mmoja anajiona yeye ndiye the best kuliko wengine wote.